Zote nimekuwa nikikutumia pesa huko unaniambia mimi nothing.
Siku zote gani? Onyesha messages.
Mama di wewe. Mom,
Nini sasa mimi?
Hauko unatoa anything.
Nini sasa? Hiyo ni miaka ngapi umeenda? Umeenda miaka ngapi?
Miaka mingi.
with all the people, mom, pia wewe.
Hakuna, hakuna.
Baby daddy.
He used to be.
He used to be my baby daddy.
You told still mna date?
Nothing like that. Proof.
Huh?
You can't be proof that you used to provide for me.
Mko na mtoto ama mna mtoto?
Tuko na mtoto.
Okay, acha niulize. Ma'am, unamjua huyu?
Nilikuwa namjua.
You have the guts to say that I didn't send money for my child, right? Oh fuck. And what is showing me now?
Weh. Hello, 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 hello. What's up, guys? Again, welcome again back to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kwamba subscribe, like this video, comment and also remember to share. So guys, hapa hivi mkiweza kuangalia, nimeweza kupatana na Redline na as you remember the last episode ambayo mliweza kuwatch, mambo yaliweza kuchemka mwanzo. Kuna harusi ambayo Redline alikuwa anaweza kuifanya pale, na nikakuja with the guy ambaye alitoka US ambaye anaitwa Sam. So akakuja akakataa, akasema kwamba alikuwa na relationship na Redline, but Redline anataka kufanya kwenda kinyume na yeye because anataka kuwed harusi ambayo Sam hajui na alikuwa na relationship. So Sam akakuja, mambo yakakuwa vile ilikuwa, ikabidi warudi nyumbani, wakarudi kwa nyumba, so harusi haikuweza kufanyika. So Redline akasema kwamba tunaweza patana hapa hivi tuweze kuongea moja mbili so that we know like nini ilifanyika, ukaenda vipi, ka happen vipi. So guys, msitoka hapo, remember to subscribe. We are heading to 200K subscribers, so ensure kama you like, alafu pia achilia comment yako hapo hivyo safi, alafu tujue mambo yanakuwa vipi. Redline, mambo vipi?
Poa sana.
Uko aje?
Uko poa.
Uko poa? So mafans wamekuja pale hivi wamesema kwamba Redline mbona anafanya hivyo, mbona anamfanya Sam hivyo? Mlikuwa na relationship ya 5 years hadi mko na mtoto. Nini na hapa inafikia kwamba unataka kuanza kumuoa mtu mwingine, au ukasema kwamba Sam alikuwa ana provide, Sam akakuja akasema alikuwa ana provide. So mambo yakakuwa mengi pale, na siku ya harusi kukakuwa na drama mingi pale. So watu wako hapa hivi wanataka kujua like what happened, nini ilifanyika, nini kilisababisha mambo kama yakatokea.
Okay, first of all, thank you. Kitu ilifanya ikasababisha alicheat, si eti mi peke yangu ndo nilicheat kwa hiyo relationship. Venye nilisema hiyo day ya harusi he cheated with two ladies venye tu nilisema. Ndo maana niliamua tu ni move on. Juu siwezi kaa kwa relationship na mtu ana cheat, anasema anatoa pesa, pesa hatoi vizuri, hata kama alikuwa anatoa ilikuwa kidogo, it was not enough. Hiyo pesa haikuwa inatosha.
So unajua katika kuangalia zile messages za simu yake niliona kwamba there was a conversation ambayo mlikuwa umeongea wewe na yeye, na ilikuwa jana hiyo siku, na wewe ukasema pale kwamba umemaliza sijui ni a month bila kuongea na yeye, ama sijui ni 3 months bila kuongea na yeye. Hapo unaweza explain aje?
Okay, ilichukua after alikuwa anakawianga kutext. So the previous day, a day to my wedding, ndo alitextingi. Ndo uliona hizo chats zenye uliona hiyo siku.
So that's the time ambayo aliweza kutext.
Hiyo ndo time alikuwa na text. Hata kucheck up, he was not checking up every now and then venye alikuwa anasema.
So let me ask you, so inamaanisha kwamba in your relationship mmekuwa mkiwa na ups and downs ama vipi?
Kitu kama hiyo ups and downs imekuwa.
Apart from your cheating, maybe hiyo cheating unasema umepata cheat mara mbili, sio? Ndio cheating pekee yake ambayo umepata akicheat ama vipi?
Unajua huwezi kuwa uko na mtoto na mtu na huyu mtu ako mbali. Unajua tu venye kulea mtoto ni ngumu na hii uchumi uko Kenya yako majuu. Ni ngumu, so he cheated. Sasa mimi ningefanya aje? Nikaa kwa relationship yenye upendwi, unakaa tu hapo unafanya nini sasa? Si inabidi tu ume move on. Utafute mtu mwenye anaweza kuprovidea vizuri.
Okay, there's a point hapo mmeweza kusema kwamba Sam hakuwa anaweza kuprovide. Hakuwa ana provide, hakuwa na nia tuma, na Sam peke yake nikipatana na yeye aliweza kuniambia kwamba aliweza kuspend like over 4 million Kenyan shillings for the time ambayo amekuwa pale. Na akasema hadi kwamba kuna nyumba ambayo pale pale tulikuja ilikuwa kwa mamako, sio?
Ilikuwa kwa mamangu.
Na akasema the same same area ambayo si mbali na huko kuna nyumba ambayo mlikuwa mmejenga kila kitu, mlikuwa mnaishi pale, pesa ndiyo aligharamikia pale, lakini wewe nikasikia mwisho like tulikuwa natoka pale ukasema kwamba hakuna nyumba ambayo anaichukua, hakuna mali yote anachukua. Mbona ukaamua kufanya hivyo?
First of all, hakuna pesa ya nyumba yenye alikuwa anatuma. Pesa alikuwa anatuma ilikuwa anagharamikia mtoto. Najua mtoto anakuwa mgonjwa, mi pia lazima nijiprovidie, lazima tukule.
So unajua naweza ona ni kama alikuwa anatuma pesa mingi na pesa yenye alikuwa anatuma si mingi tu venye alikuwa anaona. So pesa yenye alikuwa anatuma ilikuwa yangu na ya mtoto. Hiyo ya nyumba hakuna. Kwenye ulitupata ni kwetu. So nilikuwa nakaa kwetu, si eti nyumba nilijenga ama yenye alikuwa ametuma pesa eti nijenge nyumba or something. Hapana.
So labda basi nimpigie hapa hivi simu nisikie like anasema vipi. Hiyo iko sawa? Aya, so wacha niweze kumpigia tusikie like yeye anasema vipi. Sawa? Because yeye alisema kwamba yeye pesa ambazo alizitumia kujenga nyumba na kila kitu. Na mkajenga pamoja. Kile nasikia unasema kwamba haukufanya kitu kama hicho. Acha tusikie kutoka kwake. Na ningependa aweze kuja hapa pia muweze kukutana so that we talk na to have a smooth conversation. Hello.
Hello.
Sam.
Yes.
Mambo vipi?
Fiti, fiti.
Uko fresh?
Yeah, I'm good. And you?
I'm good. So unajua ile siku kulikuwa hectic, mambo yakatokea hapa na pale, lakini jana niliongea naye nikakwambia kwamba tunafaa tupatane leo tuweze kujua jinsi ambavyo tunaweza solve haya mambo. Mwanzo kupigana pigana kila wakati hayaleti shangwe.
Yeah, I didn't like that issue.
Yeah, so hapa hivi Yeah, so hapa hivi nimeweza kupatana na Redline na kuna mambo ambayo inaweza mengi ukaniambia kwamba kuna nyumba ambayo mmeweza kujenga na plot ambayo mlinunua, ulinunua kwanza, hata ulinunua ulisema kwamba wewe ulinunua mwanzo, wewe ulinunua ukajenga, yeye akiwa hapa na alikuwa anashughulika na mambo kuangalia vile mafundi wanafanya kazi.
Very traumatizing. Yes.
So Redline hapa hivi anasema kwamba hamna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama kwamba tulitoa pesa yoyote ikaweza kujenga. Madai yao ni ya kweli ama vipi?
Oh shit, that woman is so wicked. I sent her money. I ensured she bought. She even sent me some proof with some lawyers. Now here she is, she's saying that she didn't. Oh,
Ah, kwa hapa hivi Redline, mwambie ndio huyo hapa hivi, muongeleshe asikie.
I don't know what I can say.
Ongea naye ni sawa.
Hello.
Now you want to tell me that I didn't send you money to buy the plot?
Pesa ulikuwa unatuma haikuwa inatosha za plot. It was enough for me and the baby. So hiyo extra money unasema kulikuwa na plot or something. Hakuna plot, there's nothing.
So what did you do with the money then?
Pesa ulikuwa unatuma, it was not enough for me to buy a plot and build something, kujenga nyumba. Haikuwa inatosha. Pesa ulikuwa unatuma was just enough for me and the baby. Nothing else.
So why did you lie? Why did you send me even proof that you had a lawyer with you?
I had to lie because sasa mi ningefanya aje?
Oh, cut the crap out.
Ulikuwa una expect nifanye aje?
Please be honest. What does it cost you to be honest?
I'm honest right now. I'm honest.
Why didn't you be honest since that time? Why?
Because pesa ulikuwa unatuma ulikuwa una expect ijenge nyumba, ibuy land, haikuwa inatosha. Yenye ulikuwa unatuma
You just tell somebody. You just tell a person the thing.
Pesa ni ulikuwa unatuma nilikuwa na jilinda na nilinde mtoto.
Huh?
Nothing else. Hakuna land, hakuna nyumba. Yeah.
Sam. Hello.
I don't wanna talk, bro. I don't wanna talk.
Okay, what we'll do. Yeah?
Uh-huh.
Okay, unaweza kuja hapa hivi na kutumia the location. Tuweze kuja tukae chini, tuweze kuongea tukiwa chini. At least hapo tunaweza kuelewana zaidi more than kuongea vile tunaweza ongea kwa simu. Sawa?
Okay. It's fine.
Sawa? Are you good about that?
It's fine, Fine.
Okay, let me send you the location, then you come, then we sit down and have a conversation.
No, right.
Okay. Redline. Unajua sikia venye Sam hapa hivi anaweza kunini ako na like ana shida, like yeye anasema kwamba pesa alikutumia mkajenga nyumba, ulikuwa unaangalia nyumba.
Hakuna nyumba ilijengwa, hakuna, yeah.
So hayo madai imekataa kabisa.
Hakuna nyumba. Yeah. Nilikuwa nakaa kwa mamangu kwetu.
So guys, hapa mambo yanachemka, mambo yanazidi kuwa magumu. So the best thing that I can do ni Sam akuja hapa hivi, sisi sote tukae chini tuweze kuelewana. So wedding ilikuwa cancelled kabisa, ili fail?
Eh, ilifail, hatukufanya harusi. Yeah.
Mlikuwa mnafanya harusi na yeye ako wapi jamani? Hata mimi ningetaka kumuona.
Hayuko karibu sahi, hayuko.
Hayuko karibu. Na nini kilifanya like mostly Sam ulisema ulimpata na wanawake wawili, sio?
Yeah.
In one day ama ni different different cases?
It's different.
Different cases.
Yeah.
Na mliweza kuongea mkasolve ama mliacha zikiwa hanging?
Hatukusolve vizuri. Yeah. Ya kwanza ndo tulisolve vizuri ikaisha. The second one, no.
So hiyo ilikuwa akiwa Kenya na akaenda, sio?
Yeah.
So katika kuenda akienda mliachana kwa uzuri?
Venye alienda tuliachana kwa uzuri. Now that lady akanipigianga. Akaniambia sijui ako na Sam vitu tu mingi.
So ni wa huko?
Hapana, ni wa Kenya.
Ni wa huko?
Eh. Yeah.
So what if unajua watu sometimes who try kuharibia mtu ndoa yake. Unaweza pata ni mtu alikuja akakuja kudanganya hapa na hapa.
Sasa anakuja aje kudanganya na kitu si once, it's twice repeatedly, which means bado itaendelea kufanyika. Ataendelea kucheat na kucheat.
Sasa anacheat kweli akiwa pale?
Ni excuse tu, ni excuse.
Unajua hakuwa Kenya.
Unajua sasa hiyo ni Kenya, utajuaje kama uko kwenye alikuwa kazi alikuwa na cheat pia, kama huku ndo alikuwa na wawili?
We, hapa guys, hapa mambo yanachemka and the best thing I can do ni Sam aweze kuja hapa. That's the only way ambayo tunaweza converse hapa hivi na tunaweza ongea, kwa sababu tukisema ni hivi na hivyo, hapa mambo itakuwa ngumu na itakuwa tricky. So guys, just stay tuned at LevyneTV. Ensure kama subscribe, achilia comment yako hapo hivyo chini, mwambie Redline kitu hapa hivi. Maybe Redline ako right ama ako wrong, mwambie na mkosoe ama mwambie kitu something. Kama ako sawa mwambie, comment hapo hivyo ako sawa. Kama ako wrong, comment ako wrong. Mimi tukingoja the next episode Sam aweze kufika hapa hivi ili tuweze kuzungumza na kujua kunaenda vipi. So guys, stay tuned, ensure kama subscribe na ensure kama turn on the notification bell so the moment naachilia hapo episode haikupiti, unaweza kuipata refresh zaidi. So guys, until next time, ensure kama subscribe, like this video and also remember to comment. So guys, stay tuned.